Asante kwa kuitazama OTV.
Kama ambavyo nilivyokuambia kwamba nitazidi kukujuza kile ambacho kinachozidi kuendelea katika maeneo haya, lakini kumbuka nipo na mmoja ambaye ni shuhuda ambaye alikuwa akisumbuliwa na matatizo mbalimbali, lakini leo hatimaye ameweza kufika katika maeneo haya kwa mtumishi Nabii Isaya na kuweza kupata matibabu. Hatimaye mwisho wa siku basi ameweza kurudi katika hali yake ya zamani. Habari, unaitwa nani? Tunataka kufahamu kwamba wewe kabla hujafika labda hapa ni kitu gani ambacho ulichokuwa unasumbuliwa? Labda
Nilikuwa nasumbuliwa na uzazi.
ulikuwa unasumbuliwa na uzazi na hatimaye mwisho wa siku ikawaje?
Kwa siku ikawa ndio hii, nikapata mtoto anaitwa Samuel, ni wa kiume.
Kwa hiyo ina maana kipindi cha nyuma ulikuwa ukishika ujauzito ulikuwa ukai.
Kwa ukai. Fika 7 inatoka, fika 8 inatoka. Kama imetoa hivi 4 imetoka hiyo. Ndio nikaja wapi? Kwa mtumishi Isaya.
Mtazamaji, kama namna ambavyo ulivyomsikia anakuambia kwamba alikuwa akishika ujauzito ikifika miezi 7 ujauzito ulikuwa haukai, na mwisho wa siku basi ule ujauzito. Kuna kitu labda ambacho unataka labda kuambia watazamaji au na Watanzania kwa ujumla ambao wanakutazama hivi sasa?
Watazamaji, waendelee kumwomba Mungu na waje kwenye mtumishi wa Isaya ili wapate kile wanachokihitaji.
Asante sana mtazamaji, nadhani umemsikia amekuambia kwamba anachokushauri tu kwamba ni wewe kufika katika eneo hili hapa kwa mtumishi Nabii Isaya ili uweze kupata matibabu, na kama unasumbuliwa na kitu chochote basi fika eneo hili ili uweze kupata matibabu. Na kumbuka kabisa nipo na dada hapa ambaye alikuwa akisumbuliwa na ujauzito na hatimaye sasa hivi ana mtoto, ana wiki zaidi ya wiki 4 sasa tangu alipozaliwa. Na kusogezea mwingine tena ili tuweze kupata mawili matatu. Kama ulikuwa hufahamu basi utajuza, tutaendelea kujuza mambo mengi sana. Habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kaiya Ndehera kutoka kata ya Sinya, kijiji cha Samato, kitongoji cha Bisi.
Okay, watazamaji na Watanzania wanakutazama hivi sasa kupitia OTV Tanzania, lakini pia unapatikana live hivi sasa. Sasa labda nataka uambie kila ambacho ulichokuwa unasumbuliwa sasa, ili uwajuze na wao waweze kufahamu kwamba ni kipi ambacho kilichokuwa kinakusumbua.
Mimi naitoa shukrani kwa OTV inapoonekana, nitoe taarifa kwa wenzangu walioko nchi za mbali na Tanzania kwamba kwa yeyote yule ambao anasumbuliwa na shida mbalimbali afike kwa mtumishi Isaya hapo mbele. Huyu ni mama yangu aliyenizaa mimi, nilifikisha hapa tarehe 18 mwezi wa pili, alikuwa ana pressure ya kupanda, yaani kutoka kwenye pressure ya kawaida ya binadamu ilifika hadi 240. Hadi sasa hivi hapo ninaye hapo amepona kabisa, sababu ni pressure kabisa.
Mtazamaji, kama namna ambavyo ulivyomsikia, huyu ni kijana, lakini kumbuka yupo na mamake mzazi, na alimleta mamake mzazi kwa sababu tu kwamba alikuwa anasumbuliwa na pressure, na pressure ilipanda mpaka ikafika 200%. Ni kiasi gani ambacho pressure ilivyokuwa imepanda, imepita kila kiwango ambacho kinachostahili. Sasa huyu ni mamake, na mamake amefika katika eneo hili, na mwisho wa siku sasa amepata maombi, na sasa hivi afya yake inaendelea vizuri kama ambavyo unavyoniona sasa, na yeye ndivyo ambavyo alivyo sasa kwa sasa. Kwa sasa hivi mama anaendelea hali yake?
Hali sasa hivi ya mama ni nzuri kabisa, amepona.
Amepona kabisa. Na amesema ametokea maeneo gani?
Nimetokea kata ya Sunya, kijiji cha Samato.
Unaitwa nani?
Naitwa Elia Olopono Ole Kenana, naishi Ndoroko, kata ya Njoro, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Mi pia natoa shuhuda kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu nilikuwa naumwa sana. Nimekuja kwa Nabii Isaya tarehe 29 mwezi wa 9 2019, nilikuwa naumwa sana, na hivi sasa ninavyoongea hapa OTV, ninamshukuru Mungu kwa sababu ninaendelea vizuri mpaka afya imerudi, kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, kwa hiyo nilikuwa naumwa sana. Kwa hiyo Watanzania nawasihi tu kwamba karibuni kwa Nabii Isaya, ili kwa sababu ni maombi sana sana, na kuna madawa anawapa watu, kuna mafuta anawapaka watu. Kwa hiyo kwa kweli mimi nafurahia huduma anayotoa Nabii Isaya.
Okay, labda leo ndo lile tamasha kubwa ambalo watu wametoka maeneo mbalimbali, lakini kumbuka pia watu ambao wameshughulika kuhakikisha kwamba shughuli hii inaenda kama ambavyo ilivyo. Sasa wewe kama mgeni rasmi katika shughuli hii umejifunza kitu gani?
Kwa kweli nimejifunza watu kwa kweli sasa hivi wanakimbilia Mungu kwa sababu sasa hivi imebaki tu hiyo njia moja tuifuate. Mimi na wasii wa Tanzania kwamba tufuate hii njia ya Mungu kwa sababu hiyo pekee ndio imebaki tu pekee tu. Tumtumikie Mungu kwa kweli.
Neno ambalo anakusii kwa wewe mtazamaji ambao unanitazama hivi sasa, anakuambia kwamba uendelee kumsii Mungu tu. Na kumbuka alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo na hatimaye kufika katika maeneo haya ya mtumishi Nabii Isaya, kila kitu kimekwenda kama namna ambavyo ilivyokuwa imepangwa, na sasa hivi anaendelea vizuri tena, vidonda vya tumbo havipo tena, na sasa hivi anaendelea kula vyakula vile ambavyo alikuwa havitumii mwanzoni.
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.